Wadau, kuna challenges huku nje. We ni kemboi na we ni jedid. Inamaanisha we ni jedid, haujui Kiarabu, haujui kazi. Huku nje watu wengi wanajuanga kemboi ni mtu anajua kazi, kemboi ni mtu anajua Kiarabu. Mi nime experience challenges za kutojua Kiarabu. Kutojua Kiarabu inakufanyaga unakuwa na language barrier. Juu anajua hata utasikia anakuuliza umekaa huku for how long. Ana expect mtu amekaa huku 1 year, 2 years ni mtu mwenye anaelewa Kiarabu. So kama mimi niko na language barrier, juu akiongea siwezi respond. Akinigombanisha siwezi jitetea. Before ukuje huku nje, naweza advise mtu yote anataka kuja huku nje, hebu jua Kiarabu kwanza, jua kazi. Mtu yote anajua kemboi, anajua kemboi ni mtu anajua kazi. Anajua kemboi ni mtu mwenye anaelewa ABCD. Unaona? So unaweza advise mtu yote unataka kuja nje, hebu jua Kiarabu, jua kazi. Huku nje hata watu wengi kwanza atakuuliza unajua kupika hii, sawi this, sawi, na wewe hujui. Mimi unajua mimi nilikimbia tu the first month. So sikuwa najua kazi vizuri na sikuwa najua Kiarabu. Niko tu na bahati nilienda nikapata nyumba yenyewe wanaongea Kiingereza, but hizi nyumba zingine nimepata cha mtema kuni. Kiarabu inanipiga chenga. Na hata bado saizi tunaongea hivi mimi sijui. Aki. Unaona ukiwa kwa contract, contract inafunzanga mtu vitu mingi sana. Ukiwa kwa contract, mimi naweza sema like my sister sahizi tumeachana naye like 3 months, anajua vitu mingi kuniliko, anajua kupika, anajua kazi mob sana. Compare na kemboi. Unajua like ukiwa kemboi wewe unaambiwa kazi yako ni cleaning. Cleaning na dhafa. So vitu na jikoni hautawahi karibia. Lakini unaona ukiwa kwa contract unafanyaga kazi zote. Kona zote unakuwa umeingia. Na ndio maana unaona kwangu mimi naweza sema mimi kwangu kama bado wewe ni jedid na umekemboi ni challenge.